Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tumekutana kupeana taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na timu Hamisa. Timu Hamisa bana wamefuatilia kiundani zaidi na imekuja kugundulika kuwa Hamisa pamoja na Kevin hawajaachana ila walikorofishana. Kwa hiyo mwanzoni kipindi ambacho Hamisa aliweza kuonekana hayupo na Kevin, na Kevin pia hayupo na Hamisa, walikuwa wamekosana kama ambavyo tu wapenzi wengi huwa inatokea wanakosana, wanakuwa na beef la hapa na pale, wengine kabisa kuna kukosana mkaachana jumla, lakini pia kuna kukosana ila mkaendelea kuwa pamoja. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa Hamisa pamoja na Kevin, walikosana lakini wamerudiana. Hamisa na Kevin, yes, walikosana lakini wamerudiana. Timu Hamisa walikuwa wanajitahidi kweli kweli kuweza kufuatilia, kuweza kujua kama ni kweli wawili hawa wameachana, kwa sababu baada ya Kevin kuonekana na location yake iko Johannesburg, South Africa, lakini pia baada ya siku mbili tunakuja kuona pia Hamisa yuko Johannesburg, South Africa. Kwa wakaanza kusema kwamba aliyempeleka kule Johannesburg Hamisa Mobetto si mwingine ni Kevin, lakini hakuna ushahidi ambao ulikuwa unaonyesha moja kwa moja kwamba wawili hawa tayari wamekutana kwa mara nyingine tena, ila sasa wameamua kutafuta, wameingia chimbo wakapata, wakasema kwamba yes, wawili hawa walikuwa pamoja. Timu Hamisa wanakwambia wao wanafurahia kwelikweli kumwona Hamisa yupo na Kevin. Ni kitu ambacho kinawapa furaha sana, ni kitu ambacho wanatamani wasije kuachana, wasije kutengana kabisa. Kuna peji moja hapa ya shabiki wa Hamisa, yeye ameweza kuposti video kumuonyesha Hamisa yuko na Kevin, yupo na Kevin, na akaja hakusema chochote zaidi ya kuweka tu emoji ya love akimaanisha kwamba ni upendo wa hali ya juu, ila hakuongea chochote. Kwa hiyo watu wengi wakaja na kusema kwamba he, mnataka kutuambia kwamba Hamisa yupo na Kevin? Mnataka kutuambia Hamisa yuko na Kevin? Yote inawezekana. Miongoni mwa watu ambao wamejitokeza hapa namuona pia mna love, kwa sababu pia nakwambia ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kweli kweli couple ya Hamisa pamoja na Kevin. Hebu tuangalie kwanza video afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa na mashabiki wa Hamisa Mobetto. Kama tutaka kuangalia, huyu akasema kwamba awe napenda sana Hamisa awe na huyu mwanaume. Akasema kwamba mambo ni moto kweli kweli, ni moto na upendo wa hali ya juu. Wasi kwamba jamani, hivi ni kweli wamerudiana? Wasi kwamba du, mimi ni kucheka tu. Anasema West Africa ndo inaongoza kwa matapeli. Jamani tapeli, jamaa atamtapeli sister wetu Hamisa. Aendelee kujiwekeza pale akizani amepata mwanaume, lakini wale watu ni matapeli haswa, kwa awe nao makini sana. Kwamba watu wa West Africa, kwa sababu mshikaji pia anatokea Senegal, ambao kule pia ni West Africa, Senegal, Mali, Ghana, Nigeria. Kwa hiyo unaambiwa wale watu wa huko wote wana asili ya utapeli. Huyu anasema kwamba na huyu shemeji mapesa baby, vipi tena hii kapo imerudi tena, ila hii kapo nimeelewa mno, sijui kwa nini tu jamani. No, Hamisa Mobetto, hili kaka ni lizuri. Endeleeni basi msije kutengana. Basi kwamba I knew ndo si kumtusi, but I told team Misa to unfollow him. Basi kwamba nakimbia kumfollow shemeji yetu, naenda kumfollow tena maana nilimunfollow, lakini this time narudi tena kwenda kumfollow back.
Wasema kwamba I will never involve myself in people's relationship. Siwezi kujihusisha kabisa kwenye mapenzi ya watu. Nampenda sana Hamisa na furaha kwake. Chochote kinachotokea, I go whatever you choose, I go and I follow you. Yaani chochote unachokifanya mimi nitakuwa nyuma yako, nitakufuata. Wasema ya zamani au ni ya sasa? Jamani, mtuambie sisi tujue hii video ni ya zamani au ni ya sasa. Sema nisiwe muongo, hii penzi ninalipenda jamani. Nimejikuta nina furaha tu kuwaona wakiwa pamoja tena. Wasema shemeji yetu naye katua South Africa, nimemuona. Wasema kwamba why, which country is this? Wasema kwamba Hamisa jamani, why do you let him go? Wanasema kwamba he, mambo ni moto sasa, mambo niyapendayo ndo kama haya. Hii kapo nilikuwa naipenda, nimelia sana. Wanasema kwamba ninaipenda mimi ni baraa. Wasema leo baba watoto nampa mpaka namba yangu ya siri ninayotunzia pesa zangu, maana sio kwa raha hii. Yaani kifupi, Hamisa amenifurahisha kwelikweli kuonekana yupo na Kevin kwa mara nyingine tena. Huyo anasema kwamba mapenzi, chezea mapenzi wewe. Wanasema kwamba mapenzi ya moto, Kevin Sowax tume move on. Sema nini? Ubongo tunakutonesha kidogo. Huyo anasema kwamba nyie nampenda, naipenda hivi mimi. Anasema kwamba akagoma ku move on jamani, wapenda nao hawa. Anasema kwamba sijui ni kwa nini hakwenda Korea, tungepata mkopo mkubwa sana. Wasema ila nyie huyu kaka jamani yuko romantiki. Hebu muone anavyocheza. Nimeangalia hii video mpaka nimekuwa ka zombie. Wasema kwamba ila Hamisa bila hata makeup she looks so gorgeous, ni mzuri kwelikweli. I love her. Wasema kwamba ila shemeji anisamee maana nishamjazia matusi kwelikweli DM. Nilimtukana sana kwa kusema amemwacha Hamisa wetu, kumbe hata hawajaachana. Jamani nisamee kipenzi changu shemeji. Mashabiki wanakwambia walikuwa wameshamtukana kwelikweli, wameshamtukana. Kwa hiyo wanakwambia nisamee shemeji, nilikukwaza. Naomba maisha mengine yaendelee kwa sababu tulikuwa na jaziba, tulikuwa na hasira, ndio maana tukaanza kufanya kutukana, kudharau, kukebei, lakini kweli ni kwamba tunakupenda sana, tunakuelewa na tunakuheshimu. Naomba utusamee shemeji yetu. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za timu Hamisa, wakicomment, wakijaribu kuelezea hisia zao baada ya video kuonekana, na lakini pia kwenye page ya Instagram kwake Kevin ameweza kupost location yuko Johannesburg. Kwa hiyo inaonyesha kwamba walikuwa pamoja na timu Hamisa wameconfirm, na sasa hivi wanakwambia wana furaha kweli kweli. Kuna mtu anakwambia yeye leo atatoa password ya sehemu ambapo huwa anatunzia pesa zake, kama ni kwenye ATM basi password anaitoa kwa mume wake kwa sababu ya penzi la Hamisa pamoja na Kevin kuwa limerejea. Tuendelee kuona, tuone hii mambo itafikia wapi. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sitokutana nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Naitwa Kelly, mimi wako kila siku. See you once you see me. Ciao.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets.